Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimiwa. Amen. Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimika. Funika macho yako. Yesu, nakuinua Simba wa Yuda. Asante kwa jioni ya leo kwa ajili ya neno lako. Utukuzwe na kupewa sifa. Funika neno lako kwenye mamlaka, katika uwezo na nguvu zako. Amen. Kiwango cha kutumika ndicho kiwango cha kuheshimika. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 ule mstari wa 25 na 26. Biblia inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Huo ni mstari wa kutumika. Sasa 26 ni mstari wa kuheshimika. Maana yake kuiangamiza ni kutumika hadi ukamilifu wa mwisho. 26 inasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimika. Anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Kuiangamiza maana yake inatoka kwenye utendaji kazi, maana yake inatoka kwenye mazingira ya utumikaji. Yaani yoyote anayejitoa kwenda kutumika, maana yake anaiangamiza ili baadaye aipate. Amen. Anaongezea, anasema mtu akinitumikia na anifuate, nilipo ndipo na mtumishi wangu. Haijasema bishopu wangu, haijasema pasta wangu, haijasema askofu wangu. Mtu yoyote akiingia shambani kufanya kazi, Yesu anamhesabu ni mtumishi. Ijapo saizi mnaona mtumishi ndio yule anayehubiri tu, lakini yeyote anayeingia kwenye utendaji kazi wa njia yoyote anaitwa mtumishi. Ndio maana Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Na anaongezea kusema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia. Kuna neno linaitwa kutumika, kuna neno linaitwa kutumika, kuna neno linaitwa kutumika, kuna neno linaitwa kutumika.
Mungu hana upendeleo. Hujaingia kutumika. Kuna neno linaitwa kutumika. Unataka vitu, ingia kutumika, maana mwenye vitu yuko juu. Ndio maana anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Napenda niheshimiwe na Yesu. Hakuna anayeheshimiwa na mtu yoyote duniani. Watu wa dunia wanajua kupenda, sio kuheshimu. Heshima inatoka juu, na heshima ya aliye juu ni kumwinua mtu, kumpeleka juu. Akikupeleka juu, maana yake utaheshimika katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nasema mtu akinitumikia na anifuate, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tembea katika maisha mapya, tembea katika wokovu katika siku za mwisho, ili Yesu akuheshimu. Nimemwona Baba amewainua ambao sikutarajia. Nimemwona Yesu akiwatunza watu. Kukutunza ni kuheshimika. Nimemwona Yesu anawatetea watu. Kuwatetea watu ni kuheshimika. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Maana yake mbingu zitalazimishwa na malaika. Maana amiri jeshi mkuu, Simba wa kabila la Yuda, Mwokozi wa ulimwengu, akiamua kumtetea mtu anamtetea, akiamua kumwinua mtu anamuinua, akiamua kumpigania mtu anampigania. Anasema mtu akinitumikia mbingu zitamheshimu. Maana yake Mwokozi atakuheshimu. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Gharama ya kutumika ndo gharama ya kuheshimika. Liko kusudi jema juu ya maisha yako. Kataa hali unayotembea nayo, kataa. Penda kutumika, alafu Mungu akuheshimu. Ukiheshimiwa na Mungu, hakuna mwanadamu anayetoa heshima. Hata ukiona kuna matajiri, matajiri wanapendwa. Hata ukiona ndugu zako wako karibu sana na wewe, maana unapendwa, si umeheshimika. Heshima inatolewa na mmoja tu. Na ndio maana Mungu amewatoa watu kwenye mazingira magumu. Inawezekana. Amua katika siku za maisha yako. Yesu anatunza watu. Yesu anainua watu. Unaposoma neno la Mungu, kuna watu Yesu amewaheshimisha mbele. Amefanya mambo magumu yasiyo na elimu ya kidunia. Amewafanya waliokataliwa kuinuliwa, waliodharauliwa kubadilishwa. Mungu anajua kubadilisha endapo utamtumikia. Gharama ya kutumika ndio gharama ya kuheshimika. Huwezi heshimika kama hakuna nguvu ya kutumika. Kutumika kuliwaletea watu matunda. Sawa kanisa Bwana. Na kueleza, ukitoa maamuzi kwenye maisha yako, Mungu kuna mambo anafanya. Hivi vyote vigari ambavyo mnaviabudu, magari sio ya kuyaabudu, wala magari yasihusike na maombi unayoomba. Magari ni vitu ambavyo Mungu anakupa kwa ajili ya kukuheshimu. Ndio maana anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Gharama ya kutumika ndo gharama ya kutunzwa na Mungu. Gharama ya kutumika ndo gharama ya kuheshimika. Nataka nikueleze kanisa, penda kutumika ili Mungu akuheshimu. Heshima ya aliye juu hakuna anayeweza kuiondoa, maana inakuwa ndani, alafu anaing'arisha kwa watu wote kwamba huyu mtu ameheshimika, huyu mtu ameinuliwa, huyu mtu yuko juu. Mimi nakueleza neno moja, hakuna mwanadamu anayeweza kunitishia kwenye vitu vya nje.
Ukitaka uheshimike na Mungu, ingia kwenye kutumika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usije ukafikiri kila aliyejenga nyumba aligharamia pesa zake. Kuna watu wamejenga hajui hata shilingi 500 ikoje, wakati Mungu anawaheshimu watu. Kuna watu wanatembelea gari nzito, hajui kwamba inauza kiasi gani, anakuta tu anakabidhiwa kifunguo. Ni moja ya heshima. Ukipewa na ndugu atakutukana, lakini ukiheshimiwa na Mungu, maana Mungu anatuma watu walete, hatumi ukatafute, anakuagizia walete. Kazi ya Mungu haina majuto. Ukimtumikia Mungu, ukimtumikia Yesu, kazi yake haina majuto. Yeye sio mwanadamu hata ajute. Na ndio maana yoyote aliyeinuliwa na yeye, huyo sio mtu wa kawaida. Kanisa, amua kumtumikia Yesu wa Nazareti. Hayo maisha mnayoyaishi sio ya kwenu, nakataa, sio ya kwenu. Kuna mambo ukiyafanya kabisa, unajua kweli haya maisha sio ya kwako. Wokovu na mabadiliko, wokovu na matunda. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Liko kusudi jema katika kutembea na Yesu. Mtumikie Yesu akutunze kwenye nyakati za mwisho, akuheshimu kwenye siku za mwisho, akuinue kwenye siku za mwisho, akutetee kwenye siku za mwisho, akupiganie kwenye siku za mwisho, akuhifadhi kwenye siku za mwisho. Usiwe miongoni mwa watu wenye kujuta, usiwe miongoni mwa watu wenye kulia, usiwe miongoni mwa watu wenye kushindwa. Mtumikie Baba ili akuinue, akutunze. Akikuinua ni pamoja na kukushikilia juu, huwezi kushuka tena chini. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Na ndio kusudi la Mungu. Na sehemu unazovitafuta Mungu alitaka kuletee, lakini umeingia kwenye tabu ya kutafuta, maana umekwepa gharama ya kutumika. Ukiingia kwenye kutumika ndio kinakuja kiwango cha kuheshimika.
Amen.
Na anakueleza hivi, aliongea maneno hayo kwa uchungu, akasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Na hilo neno huwezi kulikuta popote. Soma Biblia yote ulikuti. Ni neno lenye uzito, limetia uzito, limeweka mkazo kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Unaoneje uheshimiwe na aliye juu? Ama isivyo maisha haya mtajikuta mumeanza munazeeka huku mnaona. Chanzo cha mafanikio yoyote ni kutumika. Chanzo cha baraka zozote ni kutumika. Chanzo cha Yesu kukutunza ni kutumika. Chanzo cha Yesu kukulinda ni kutumika. Chanzo cha Yesu kutunza watoto wako ni kutumika. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kukuheshimu ni pamoja na kutunza watoto, kukuheshimu ni pamoja na kutunza ndoa, kukuheshimu ni pamoja na kukuhifadhi katika maisha mema ya utakatifu. Kukuheshimu ni pamoja na kukuepushia ajali, kukuheshimu ni pamoja na kukuepushia magonjwa, kukuheshimu ni pamoja na kugharamia maisha yako. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mungu anajua kutunza watu, anawatoa watu kwenye hali ya chini, anawapeleka pole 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 pole, wanaanza kusimulia, wanasema sikuwa hivi, na mshangaa Mungu wa Israeli, jemedari wa vita. Nilikotoka hakuna sifa kama sehemu nilipofika. Sikudhani kwamba nitakuwa hapa. Nini maana yake? Ukitumika Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimika.
Amen.
Msiangalie waliotangulia maisha mbele. Msiangalie waliotangulia kufanikiwa mbele. Angalia kiwango cha kutumika. Ukimtumikia Yesu atakuheshimu. Kukuheshimu sio kunena kwa maneno. Kukuheshimu yataonekana matokeo. Anakutunza kwenye dunia hii. Anakulinda kwenye dunia hii. Alafu zaidi ya yote anasema mara mia duniani. Maana yake kila unachokihitaji utapewa, tena na kuzidishiwa, tena na kushindiliwa. Anasema zaidi ya hayo nimewaandalia tena uzima wa milele. Hiyo ndio heshima isiyokuwa na mfano. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Tembea na Yesu. Haya maisha sio ya kwako. Jioni ya leo kataa hali unayotembea nayo. Kataa, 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 kataa. Sema niko utumwani mimi. Kataa. Alafu Yesu afanye mambo juu ya maisha yako. Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimika. Kataa. Hali yoyote usipoikataa itajenga mizizi, utarizika nayo, itakufunga ndani, utarizika nayo. Hadi uzeeni hakuna kitakachoendelea. Kiwango cha kutumika ndio kiwango cha kuheshimika. Yesu anaweza yote. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ondoa hali ya kujihurumia. Ondoa hali ya kujitetea. Ondoa hali ya kujieleza. Alafu Yesu afanye mambo juu ya maisha yako. Aliyejua atakusaidia. Aliyejua atakupa neema. Kataa. Kataa. Kanisa, unanielewa? Sikia. Usije ukafikiri kiwango alichopita nacho Yusufu sicho kiwango alichopita nacho Samuel. Kila mmoja alipita kwenye kiwango cha kwake tofauti.
Amina.
Jaribu alilotembea nalo Danieli sio jaribu alilotembea nalo Yusufu. Kila mmoja alitembea na jaribu tofauti. Maana yake kiwango cha uaminifu wa maisha yao ndio kiwango cha Mungu kuwaheshimu.
Amen.
Waliokutana nao wakina Danieli sio ambayo wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, sio ambayo aliyokutana nayo Yusufu. Kila mmoja alitembea tofauti, lakini angalia, kila mmoja Mungu alimuinua tofauti. Usione watu wameandika kwenye Biblia, kuna mambo waliyofanya yaliyostahili. Tunataka kanisa lenye raha, kanisa lenye mabadiliko. Mtu akinitumikia Baba tamheshimu. Mmejaa kujitetea kwenye kizazi cha leo. Watu wakikusema vibaya unataka ujitetee. Ndugu zako wa upande wa mwanaume wakiamua kukusema vibaya unataka uite kikao. Sijui mawivi wamekusema vibaya unataka uitishe kikao. Ukiheshimiwa na Mungu usiitishe vikao visivyokuwa na maana. Vile vinapigwa chini, maana aliyejua amekuweka juu. Aliyejua amekuweka juu. Hujanielewa? Aliye juu amekuweka juu. Hata atakayepambana na wewe hakuna atakapokwenda.
Amen.
Mungu anaweza kugusa padogo ili akuheshimishe zaidi. Afanye mzunguko wa muda mrefu, anafanya mzunguko wa muda mfupi.
Ile kesi hayuko aliyeiamua zaidi ya Yusufu kuingia ndani, lakini Mungu aliyajua aliyopitia Yusufu, na Yusufu alinyamaza kimya. Yuko mwamuzi wa haki. Usipende kujitetea, usipende kujieleza. Yuko jaji aonaye sirini. Amejaribu kujieleza akiwa ndani, maelezo yake hayakukidhi mahitaji. Neno la Mungu linasema akawaeleza watu. Amen. Akasema mimi ni Mwebrania, mimi ni Mwebrania. Ifunge kabisa. Akasema mimi ni Mwebrania, sina hatia, niliwekwa jela, ninaomba mnisaidie. Na kueleza hivi, subiri Yesu akusaidie. Tuko kwenye nyakati za kusingiziwa, tuko kwenye nyakati za kunenewa vibaya. Wewe ulichoamuliwa nitumikie, nikuheshimu, maana yake nitakuwa mwamuzi wa mambo yote magumu yatakayokuzunguka. Mimi ndio nitakuwa mwamuzi wa haki. Imekuja mara ya tatu, kumbe Mungu anampitisha mtu ili amheshimishe mtu kwa wengine, anampitisha mtu ili ampeleke juu. Mungu ana njia nyingi. Hali hiyo imesumbua baadaye sana. Nalipenda neno la aliye juu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kumbe Yusufu kadri alivyojaribiwa ndo alikuwa anahangaika kutumika, kwa sababu kujitunza ni kutumika, kujitunza ni gharama. Unaweza ukahubiri Injili lakini usijitunze. Kwenye kujitunza ndo kwenye vita. Baadaye kumbe Mungu ndo anataka muweke juu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kumbe Yesu anataka kumweka juu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kumbe Yesu anataka kumuinua. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mkuu wa nchi aliota ndoto alishindwa kufasiri. Aliposhindwa kufasiri, majibu ya wana wa dunia tunayo sisi, majibu ya wana wa ulimwengu tunayo sisi, ila ni wewe hujitambui. Wana wa dunia wanakushinda, lakini upande wetu hakuna kushinda. Mkuu wa nchi akaota ndoto, akasema nimeota ndoto, ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wembamba, masuke saba manene, masuke saba membamba. Maana yake kinatangulia kinene ndipo kinafuata chembamba. Lakini neno lilisema Yusufu, kabla ya kusema Yusufu, wakasema Farao, umeita wachawi, waganga na wapiga ramli, wameshindwa kutoa maamuzi. Wakasema yuko Mwebrania kwenye lile gereza na roho ya Mungu iko juu yake, akikufasiria ndoto zake ni amina na kweli. Akasema mleteni. Biblia inasema wakamnyoa nywele, wakamleta mbele ya Farao. Kumbe chanzo chake aliyejua anataka kumungurumisha kwenye nchi ya ugeni, aliyejua anataka kumtambulisha ugenini, aliyejua anataka kumweka juu. Ukiwekwa juu, usitaraji hadi ukasome university. Iko university ya kwenye Biblia iliyo zaidi ya university. Mchunga kondoo amekuwa waziri ugenini, ndio mwenye usemi kwenye taifa zima. Wanajeshi wanapiga saluti, hata aliyemweka ndani anapiga saluti, maaskari wanapiga saluti, wanasayansi wanapiga saluti. Farao na yeye anapiga saluti kwa sababu alimueleza, akasema nimekupa kila kitu, maana yake nimekubaliana na wewe. Sikia kanisa, mtu akinitumikia mbingu zitamheshimu. Ameingia mbele ya Farao, anasema ndoto ni moja, ng'ombe saba wanene, miaka ambayo inaendelea kuishi, kutakuwa na chakula kingi kisichokuwa na mfano. Lakini miaka saba ya wale ng'ombe wembamba, kuna miaka saba ya njaa ambayo hamtakuja kukumbuka chakula mlichotumia katika karimu ya wakati ule.
Farao akafika mbali. Akasema tupate wapi? Tupate wapi? Tupate wapi? Tupate wapi? Tupate wapi? Wakati Kenya imekwama, anayetoa maamuzi kwenye nchi ni mtu aliyeishia mashambani. Anatoa majibu ya taifa, anatoa mwelekeo wa nchi kwamba usipoangalia Kenya wote mnaelekea kushoto. Amen. Amewekwa juu. Mchunga kondoo amekuwa waziri. Usimuulize Mungu alienda kusoma wapi. Mambo ya Mungu ametumia wasiosoma kuwaongoza waliosoma. Yaani wakati wanategemea maji kutoka mlimani kushuka, Mungu ana uwezo wa kutoa maji chini kuyapeleka juu. Usiulize yanapanda namna gani, anajua mwenyewe. Sifa za Yusufu toka mtoto anachunga kondoo na majaribu yamemkutia huko, kabla hajaendelea na jambo lolote lile. Mchunga kondoo amekuwa kiongozi jamani. Mchunga kondoo amekuwa mtawala katika nchi ya ugeni. Na kueleza ukimtumikia Yesu hawezi kufanya lolote. Anaweza kubadilisha maisha yako leo sio kesho, leo sio kesho, leo sio mwakani, leo sio kesho kutwa. Leo, leo, leo. Na kueleza leo mambo ya dunia ni usome, mambo ya Mungu hayana kisomo. Wengi aliowatumia Mungu ni watu wasioenda shule. Mchunga kondoo anaongoza wasomi. Usiulize kwamba Kiingereza aliongeeje, hayakuhusu. Si kila anayeongea Kiingereza alienda kusoma. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Ukirudi kwenye nyumba yako jipange upya. Sio kipindi cha kuombea baraka, sio kipindi cha kuombea mafanikio ya kusaidia nini. Baraka hatuombei, baraka zinaletwa. Ni njia za watu zimepotea. Eti naombea uchumi. Baba naombea uchumi wangu. Aliyekutuma kuombea uchumi nani? Na kwenye Biblia hakuna neno la kuombea uchumi. Nenda uendako. Wote wanaowafundisha kuhusu uchumi hawajalijua neno, ni watoto, hawajaingia kwenye elimu ya kimungu. Yesu anajua kwamba tunahitaji, atatuzidishia. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Hata hii mimi nakueleza hivi, maskini Yesu atakuja wakute hadi atakuja, hata atakapomaliza university ndo ataishia kuwa machokora. Mtumikie Yesu ili akili yako ikae vizuri, na aliyejua atakusaidia katika siku za maisha yako. Nafahamu hali gandamizi inayotembea. Shetani anachokifanya ni kuwagandamiza watu, anawagandamiza watu. Anajua ukinyenyuka yako mambo ambayo Mungu atafanya juu ya maisha yako. Kuna mambo wala hayahitaji hata kuyaombea. Toka niokoke, hakuna jambo ambalo nimewahi kuombea kwamba Mungu naomba unipe plot ya kujenga. Eza Mungu naomba unipe gari. Eza Mungu naomba unipe mavazi. Eza Mungu naomba na mimi unipe maisha mazuri. Maisha mazuri yatajileta yenyewe baada ya kutumika. Maisha ya kiroho ni nguvu ya sumaku, inavuta, inavuta, inavuta. Ndio maana Yesu anasema naliwatuma mkavune walivyotabika wengine, lakini nikakuta mmeingia katika tabu yake. Kanisa, hakuna jambo gumu kama uvivu wa kutumika, kwa sababu kila mmoja anataka aheshimike. Ukitaka Mungu akuheshimu ni gharama ya kutumika. Vitu vyote ambavyo watu wanavyo bila gharama ya kutumika ni chachu, alafu ni sumu, vitawamaliza njiani. Penda utumikie Yesu, alafu vitu vije hata pasipo Ndio Bwana. Ndio maana wote aliowatumia kwenye Biblia asilimia kubwa ni watu wasioenda shule. Huwezi kunieleza kwamba wavuvi wanasomaga shule. Hakuna mvuvi anayesoma shule, kwa taarifa yako. Hawezi kuipeleka elimu yake baharini. Wakina Petro wametumika, wametumika, wametumika. Alafu Yesu anamkabidhi ufunguo wa kuliongoza kanisa. Sio kanisa tu. Anasema awe rais anapookoka lazima apite kwenye mlango wako. Utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Yaani mvuvi wa samaki ndio anapewa madaraka dunia nzima. Hata ile ambayo mtu anapewa nchi moja, mvuvi wa samaki anapewa dunia nzima, kwamba wewe ongoza wote. Awe rais anataka kuokoka atakufuata, akikataa funga. Ndio kusudi la Mungu. Kinacholiangamiza kanisa ni uvivu wa kutumika. Na ndio maana watumishi hata akisema naombea baraka kwako, naombea mafanikio kwako, wote walioshika baraka zako, hakuna aliyeshika baraka zako, ila wewe ndio umeziminya. Ukinyenyuka ndio zinakuja. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Yoyote atakayejitoa kutumika sawa sawa. Mimi nakueleza hivi,